Na kwingineko, wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia wanaihimiza serikali kuhakikisha inatekeleza amri za mahakama kuhusiana na kesi za mashamba katika eneo hilo ili kupunguza uhasama baina ya jamii. Wakazi hao wakiwakilishwa na kundi la Tawai wanasema ni jambo la kutamausha kwamba baadhi ya kesi zilizoamuliwa zaidi ya miaka 3 iliyopita bado hazijatekelezwa kutokana na ucheleweshaji unaosababishwa na idara ya polisi kushindwa kutekeleza maamuzi ya mahakama. Hali hii imepelekea wasiwasi miongoni mwa wakazi ambao sasa wanafikiria kutafuta maagizo ya ziada ya mahakama ili haki itendeke.
Fanya hawa wazee wakihangaika bila kupata justice yao on time, ningesema sana ni corruption. Ufisadi, ufisadi, ufisadi ndio imechangia hawa wazee kuumia.
Na tunaomba serikali ituletee zile title deeds ndio tupumue. Labda unaweza kutafutia ajira yako kwa title deed, upewe loan na ujiendeleshe.
Tumekuwa huko watu 240 na sasa tuko na family zaidi ya 1,000 ambao wanahangaika, hawakuna pale, kuna pale wanakaa. Tumeongea hata na wajumbe, tumeongea hata na nani hii miaka yote, na kitu ambayo tutunyima nafasi kupata nafasi yetu ni maneno ya title ya ukawa, maana tutafanya subdivision lakini hatutapewa.